Wakisema njoo kwenye maombi, uombi, fanya hivi, wendi, utabaki vile vile. Anasema huyapinga maombi yangu, ameziziba njia zangu. Njia zako zote zimezibwa. Ukitaka kufanya hiki ni kigumu, ugeukia huku ni jambo haliendi. Nasema ondoa maadui, panua mipaka yako. Ondoa maadui, panua mipaka yako. Waondoe maadui, mipaka yako ipanuke. Adui atakapokuja mbele yako utamkanyaga, kwa sababu una mamlaka katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana majeshi libarikiwe. Huna mamlaka, huna nguvu. Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Ndani yako nguvu ya Mungu ikoje? Kwenye mizani ya kimungu umesimamaje? Ukoje mbele za Mungu? Mungu anaangalia ndani ya moyo wa mwanadamu, shetani anaangalia ndani yako. Adui asiyeonekana anakuweka katika mizani, anasema huyu mtu ameokoka. Je, wokovu wake ni wa kweli? Anasema hakuna. Wokovu wake ni wa namna gani? Anasema uko chini ya viwango. Kwa hiyo anakufunga, anaziba njia yako, hata upati pa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unang'ang'ana, hakuna. Unafanya hiki, hakuna. Unafanya hiki, hakina. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, Bwana Yesu asifiwe sana, ni mfanyabiashara na duka. Siku moja akashtuka, anasema duka langu limefunikwa. Kumwombea yule mtu tayari akatokea mambo, watu maadui wasioonekana wametengeneza fix kwenye biashara yake. Wateja wakipita wanaona duka limefungwa. Duka limefanyaje? Kumbe ni maadui wasioonekana wamefanya mipango yao katika ulimwengu wa giza, wakatupa uchawi, wakatupa ushirikina kwenye duka la huyu mtu. Kilichomshtua mtu mmoja anampigia simu, bwana, nimepita dukani kwako, nilikuwa nataka kununua kitu, mbona duka nimekuta limefungwa? Duka kila siku nafungua, duka limepigwa uchawi, halionekani kwa wateja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekupaka majivu, umepakwa nuksi, umepakwa baraa. Ni binti una sura nzuri, akitaka mwanaume kuja kukuoa hakuna. Nilichekesha siku moja kanisani, Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia siku moja kanisani, kwa hapa ushuhuda kanisani, kuna dada yangu ni msomi, niliwaambia kanisani siku moja, ni msomi ana digrii ya uchumi. Wachumba wakija chenga, wachumba wakija piga chenga. Siku moja akanipigia simu, kaka, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni kaka yangu lakini mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Nikuombee nini? Miguu inawaka moto. Hilo la kwanza. La pili, yaani nikipata mwanaume wa kunioa tunakubaliana kwenda kujitambulisha nyumbani, anapiga chenga. Nikapiga maombi, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeomba, nikamwombea dada yangu. Nilipomaliza kuomba, maadui wamemfunika sura yake ionekane mbaya. Kijana wangu Seti, nilipokuwa naongea kanisani, akasema, shangazi, sura ipo inalipa. Aliitikia hiyo Seti akasema kanisani, anasema shangazi, sura ipo na inalipa, lakini wanaume hakuna. Sura yake imechafuliwa na pepo, sura yake imechafuliwa na maadui wasioonekana. Leo maadui wasioonekana lazima tuwashughulikie katika ulimwengu wa roho, tuwafichue, tuwaweke hadharani, tuwakanyage kanyage, tuwavunje vunje mpaka wajisalimishe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.